Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma. Allahumma zidna ilma wa zidna tuqa wa zidna rushda rabbil alamin. Waj'alna mimman yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Amma baad, tunaendelea na tafsiri ya Surat Maryam na tulisimama katika aya 85. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Yawma nahshuru almuttaqina ila arrahmani wafda wa nasuqu almujrimina ila jahannama wirda la yamlikuna ash-shafa'ata illa man ittakhadha 'inda arrahmani ahda. Taban, baada ya kueleza katika aya zilizopita kwamba Mwenyezi Mungu anatuambia kwamba tumewaweka mashetani wakalie juu ya vichwa vyao makafiri, wakiwachochea wao, wakiwa hataki kufuata, kila kitu kinabainishwa mbele yao na haki inaonekana. Qad tabayyana rushdu min alghayy, haki inaonekana na batili inajulikana, lakini hawataki kufuata. Basi na sisi tutawachia mashetani wazidi kuwapoteza, wazidi kuwapoteza. Tauzuhum azza, wache wachochee, watie katika waelee katika maasi yao mpaka warudi kwangu na katika kukufuru kwao. Wache nastadrijuhum min haithu la ya'lamun, tunaachia tu istidraj, mpururie, mpe kamba, mwache afanye anavyotaka, lakini ujue kwamba ya Muhammad, hawa wanakuja kwangu, wanakuja kwangu. Fala ta'jal alaihim, usifanye haraka. Innama na'uddu lahum adda, kila kitu kinakwenda kwa hesabu. La ta'jal alaihim, kila kitu kinakwenda kwa mpangilio wa hakika hasa. Kwa hivyo usifanye, usiwe na wasiwasi. Wewe fanya kazi yako, tukupa na sisi tunakulinda. Inama na'uddu lahum adda, their days are numbered, wanasema siku zao za kuhesabika. Kwa hivyo na pumzi zao za kuhifadhika. Tukitoka hapo tunaingia katika hii aya yauma nahshur. Hawa wewe tizama tu na siku utapoona mwenyewe, saufa tara yauma. Yani hapa lazima utie kitu, unaanza yauma kwa mansub fatha, bila shaka iko kuna kitu mustatir hakijatajwa, Utakuja kuona mwenyewe, saufa tara ya Muhammad, Hasa ilivyokuwa iko juu kule alam tara. Kwa hivyo satara yauma, unaweza kusema unaonaje siku hiyo yauma? Hapo macho wewe ufikirie chochote unachotaka kenye kwenda, utakuja kuona viroja siku hiyo yauma, siku ambayo nahshuru, nun al-azama, ya utukufu wake, anapokutaja kwamba sisi yauma nahshuru almuttaqina, siku ambayo tutakusanya wacha Mungu. Naam, yaum alhashr. Kuna wakafati nyingi, kuna picha nyingi sana, suwar kathira. Siku hiyo siku kubwa sana. Namna gani waovu watapogombana, huyu anamsingizia huyu, uhasama, huyu anajitenga, mimi simo, mwenyewe kajitia nini, huyu kamwibia huyu, huyu kamnyang'anya huyu, huyu kamua huyu, huyu kamsema huyu, mambo mengi sana. Lakini sasa kwanza nataja kwa wale muttaqina, wacha Mungu, yauma nahshur, yani yaum alhashr, siku ya mkusanyiko mkubwa. Nahshur muttaqina, tutakusanya muttaqina waende kwa nani? Kwa mwingi wa rehma, ila Rahman. Watakwenda vipi? Watakwenda wafda, watakwenda wao wafda. Na nini maana neno wafda? Takuja kuelezea, wacha tutizame kwanza almuttaqina. Hii sifa ya taqwa ambayo imechambuliwa sana kwa maneno ya hikma kwa watu mbalimbali. Kuna waliosema attaqwa nini maana yake?
Kwa Kiswahili mbio mbio tunasema ni ucha Mungu, lakini ucha Mungu mwenyewe ukifafanua zaidi wanakwambia attaqwa fi'lun ma'mur, utendaji yale yaliyoamrishwa, wajtinabu almahdhur, na kujiepusha na makatazo, wasabru ala almaqdur, na kusubiri kwa haka ya Mwenyezi Mungu alivyokadiria qadha wal qadar. Mwenyezi Mungu amepanga kila kitu kwa hikma na kwa kukadiria, na alivyosema wasabru, kutahammal na kusubiri na kustahimili kwa ukiwa ni radhi kabisa bima qadahu Allah wa qaddarahu min masaib wa mashakil. Kupata mambo yote haya unabeba, unasema lan yusibana illa ma kataba Allah lana, hatufiki jambo ila Mwenyezi Mungu ameshatuandikia. Kwa hivyo anaposema wasabru ala almaqdur wal amalu bi ta'ati llahi ala nur. Wengine wasema sasa attaqwa, tushamaliza attaqwa fi'l ma'mur wajtinabu almahdhur wasabru ala almaqdur. Wengine wakasema attaqwa alamal bi ta'ati llahi ala nurin min Allahi, kufanya amali zako katika njia ya kumtii Mwenyezi Mungu, ukipewa nuru kutoka kwa Mwenyezi Mungu na hidaya na Qur'ani na hadithi za Mtume anatuelekeza siratu mustaqim, bi ta'ati llahi ala nurin min Allahi. Kwa nini unafanya? Rajaa thawabillah, rajaa thawabillah, na huku nategemea kwamba utapata thawabu kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Ikiwa ni amal bi taati llahi na pia watarki maasiyati llah, taati llah wa tarki maasiyati llah, na kuacha kumwasi Mwenyezi Mungu ala nuri min Allah, kwa kufata yale yaliyokatazwa na kuyaacha khawfan min iqabillah, kule taman fi nini, rajaan fi thawabillah, na hapa khawfan min iqabillah, kwa kuogopa adhabu ya Mwenyezi Mungu, malipo yake. Lakini kama alivyosema Sayyidina Ali ibn Abi Talib karamallahu wajh, attaqwa alkhawfu min aljalil, attaqwa hiya alkhawfu min aljalil, kumwogopa Mwenyezi Mungu mwenye nguvu sana mtukufu. Walamalu bitanzil, na amali zako zote ziwe kwa mujibu wa Qur'ani iliyoshuka. Walamalu bitanzil, na tunaposema tanzil, tanzil min Allah al-Aziz al-Hakim, wa huwa al-Qur'an. Walamalu, na kufanya kwa mujibu wa amri ya Qur'ani inavyokufundisha na kukuelekeza. Walqanaatu bilqalil, na kuwa na qinaa na kutoshelezeka na kidogo. Wastidad liyaumi rahil, na kujitayarisha wakati wote tayari, mkoba wako uwe tayari. Istidad liyaumi rahil, kwa siku ya kuondoka duniani hapa. Bimaana yote haya, antajala bainaka wa baina an-nar wiqaya, kujalia baina yako wewe nafsi yako na moto kinga, wiqaya. Ittaqullah, an taj'al bainaka wa baina Allah wiqaya, kitu cha kukinga isije kakupata ghadhabu zake na ukali wake Mwenyezi Mungu, bali kupate nini? Rahmatu zake na fadhila zake. Antajalu bainaka wa baina Allah wiqaya, ittaqullah. Wakati mwingine unaona ittaqun nar, sio? Antajalu bainaka wa baina an-nar wiqaya, jalie baina yako wewe na moto kinga, kitu cha kizuizi cha kuzuia usiingie. Na ndio maana taqwa. Na ndio ya alladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Qu fi'l amr, fi'l amr qu ndio fi'l masdar neno qu, ittaqi, ittaqu, qu, waman yattaqi la yaj'al lahu makhraja. Kwa hivyo hii inakuja almuttaqina hawa, wakifikia katika stage ya muttaqina, hawa watu hawa wanakuwa wageni wa Mwenyezi Mungu. Yauma nahshuru almuttaqina ila arrahmani, wakienda kwa mwingi wa rehma, wanakwenda nini? Wanakwenda wafda. Tukija ile neno wafda maana nini? Wafda, wageni wake special. Hili neno zamani lilikuwa likitumika wafd, maana nini?
Wanakwenda watu kwa ajili ya chifu mkubwa wa kabila au kwa ajili ya mfalme, kwa sultan au kwa nani, wanakwenda wakiwa ni kama delegation wanasema sasa, Wanakwenda kama ni delegation, honored delegation, wenye heshima sana. Hawa watu leo, mfano mfalme yote anatawalishwa au mkubwa yote, kila nchi wanapeleka watu wao delegation, wafd, ujumbe, au sio? Watu wa hali ya juu kabisa, watu wa hali ya juu kurepresent serikali yao. Kadhalika makabila wanakuwa wanakwenda kwa ajili ya mfalme au khalifa au nani, wanakwenda kwa heshima na wanakwenda kwa mipando vizuri, kwa farasi au nini, wanakwenda wanapokelewa kwa ajili ya kupata ataa, wanakirimiwa na mkubwa yule. Wageni maalumu waondoka na kaa siku ngapi, mbili tatu, alafu wanapewa madhahabu manini mamali, wanapewa vitu, wanaondoka. Delegation inaheshimiwa sana. Je, kwa yule ambaye akiwa ni katika wafdi, ujumbe unaokwenda kwa Mwenyezi Mungu ulioandaliwa na Mwenyezi Mungu kwamba wanataka kuwakirimu, karamu ya Mwenyezi Mungu itakuwa hali gani? Neno wafd na jamii yake wufud. Wafd tukiitaka imana alwafd kama ilivyokuja katika tarikhi ya Kiislamu, tunasoma sisi mwaka 9 Hijri ni amul wufud wanaita. Mwaka nini? Mwaka wa wajumbe. Mwaka 9 Hijri, mwaka wa wajumbe. Baada ya kutekwa Makka katika 8 Hijri, fath Makka, alafu baadaye fath Taif mwaka 8 na 9. Baada ya kushakuteka Makka, watu 10,000 walioingia kutoka Madina wakacheka, wakasafisha na masanamu na kila kitu na ushirikina. Halafu baadaye waliokuwa wenye nguvu baada ya Makka ni Taif, ikawa vita vya Hunain, wa yauma Hunain kama ilivyokuja katika Tauba, wa yauma Hunain idha ajabatkum kathratukum, umeona mko wengi, hatushindwi safari. Na tena wameongezeka 2,000 waliosilimu Maka baada ya kutekwa kwa Maka, 12,000, lakini mwanzo ulikuwa dhidi yao, baadaye tena wakashinda. Baada ya kutekwa Madina, Maka, alafu tena Taif, khalas makabila yalibaki yote madogo madogo. Sasa hakuna njia isipokuwa kila kabila ije na wajumbe wao wanao represent watu wao, wanakuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, sisi tumekuja, wanakuja zao Madina, na Mtume sasa akipokea, sisi fulani fulani tumekuja kwa niaba ya kabila letu fulani fulani, tumekuja kwa ajili ya kusilimu mbele yako ya Rasulullah. Wanakuja na silimu. Kwa hivyo wafd baada wafd, wufud, amul wufud imeitwa special mwaka 9 kwa sababu nguvu zote za Makka na nguvu za Taif zikisha, makabila yalibaki yote madogo madogo. Sasa wanaogopa Makka alafu nini, who is next in line baada ya Makka na Taif, sije tukapigwa sisi ndio karibu na Taif. Hakuna kupigwa, kuna wenyewe tu waje wasilimu wenyewe, kwa sababu wanajua haki ipo, na kwa hivyo wakenda kwa sababu haki imeshabainika. Laqad jaa alhaq wa zahaqa albatil, na batil katoweka, inna albatila kana zahuqa, lazima itoweke. Walipokuja wakawa naslimu, Mwenyezi Mungu anarekodi hili jambo la mwaka 9 amul wufud, idha jaa nasrullahi wal fath, fath Makka na Taif pamoja. Waraita nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja, ukaona watu wanaingia katika dini ya Mwenyezi Mungu makundi kwa makundi, wakileta wufud, wafd wafd wafd, kuja kunini? Kusilimu. Hebu niambie, kaja umekuja ujumbe wa kabila fulani, Mtume sasa atawapokea vipi? Kwa heshima kubwa. Wamekuja wenyewe kusilimu bila panga, bila chochote. Kwa hivyo wamekuja na kusilimu, bila shaka wanakuwa wageni wa heshima hao. Kwa hivyo sisi tunakuja ku declare na kuilan, kutoa ilani yetu, kutangazia kwamba kabila letu, kabila fulani fulani, tumesilimu. Waraita nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja faujin ba'da fauj faujin ba'da fauj, kundi baada kundi. Kwa hivyo ndio inakuwa hii amru wufud, na imeendelea mpaka mwaka 10 Hijri. Khalas, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametekeleza kazi aliopewa. Ushaona watu yadkhuluna fi dinillahi afwaja, khalas, jitayarishe kwa kurudi kwangu. Your mission is accomplished. Kazi yako uliyofanya ushaitimiza. Wachie vijana wako nyuma, kina Abubakar na Umar, Uthman, Ali na wengineo, Wataendelea kutoa nje ya Jazira al-Arabia, kwa sababu Jazira al-Arabia khalas imeshakuwa katika nini, katika mkono wa Uislamu. Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir. Nasaha Mwenyezi Mungu kwa kipenzi chake, bali na sisi natega sikio tuwe tuichukue nasaha hii. Sabbih bihamdi rabbika wastaghfir, sabbih bihamdi rabbika, hii utaipata toba kwa Mwenyezi Mungu. Fasabbih bihamdi rabbika, subhanallah bihamdi, wastaghfir wastaghfirullah innahu kana tawwaba. Unaipata tauba min Allah inshallah. Kwa hivyo inapokuwa kama hivi, yauma nahshuru almuttaqina ila rahmani wafda, wanakuja kama ni wageni wa heshima. Usije ukafikiria kama wageni hao watakwenda kwa miguu wakachoka mbali njiani wakapumzika wana vipando vyao. Naam, kwa sababu wageni kwa mujibu unavyojulikana, wafdi wote ukienda lazima kuna kipando. Leo utasema kuna vipando, magari special makubwa makubwa ikiwa katika bara na ikiwa katika ndege kubwa kubwa special kwa ajili ya wageni. Tunakwenda delegation kutoka ndege ya state ni plane ya nchi inapeleka, au sio? Kwa hivyo hawa bila shaka wana vipando vyao. Kwa hivyo pakasema vipando vyenyewe kuna wanasema naqa, wanapanda ngamia, jamal. Unajua maneno yanatumika jamal, ubair, unaqa, yote majina. Naqa ni wa kike na naqa ngamia jike, na ibil kundi kubwa la ngamia pamoja ibil, na jamal ng'ombe yote kwa tayari kupandwa na kubeba mizigo, khalas kwa jamal. Na wanasema wanapanda kwa ngamia wenye kung'ara kama nini. Wanasema huko wanakwenda kwa Mola wao, kwenda kupokewa na kukirimiwa na pepo na starehe za huko. Wanakwenda matandiko yao min dhahab, kama ilivyokuja katika riwaya nasema, na kamba zao za kushika min zubarjad. Zubarjad katika mawe ahjar karima, yani zubarjad sio inaitwa ndo topaz sio nini, rangi yake kijani zubarjad. Zubarjad na zubarjal kwa lam na dal wanatumia Haya ni katika mawe gems, yani jewels, Wanakuwa aina ya ngamia hawa wanasema. Wa riwayat aqwal wa aqwal, bali kuna kauli inasema kwamba hawa watakao kwenda kunakuja kipando rasmi, jamani, mimi nimekuja unipande. Wewe nani? Unanijua mimi nani? Akaambia la, sikujui, lakini ninachokijua kwamba uzuri wako sijaona mfano wake. Akaambia mimi amalu salih, amali zako njema, mimi ni amali zako. Kwa hivyo mi amali zako, ama taarifuni? Akaambia la, sikujui mi amali zako. Anaambia mimi amaluka salih fala talama rakabtuka fi dunya, nimekupanda sana duniani. Fa anta alyawm tarkabni, leo utanipanda mimi. Nimekupanda sana, yani nimekutesa sana, qiyamul layli na kwenda huku na kufanya hii jihadi na hivyo yote haya ni mfano wake, ni mfano kwamba umepandwa na wewe ndio ulikuwa unapandwa kwa zile amali zako. Sasa leo nipande mimi amali zako. Fatalama rakabtuka fi dunya wa anta alyawm tarkabuni. Riwayat hivi ndivyo wanavyokwenda almuttaqina kwa Mola wao. Kwa hivyo hii daima utakuwa wafdi huu, delegation hii, wajumbe hawa rasmi hawa, wafdun muhib ala marakib, mapande yao min nur, yenye kunawir. Hii ramzi ya nini? Alama ya kuonyesha nini? Likaramatihim, kukirimiwa kwao na heshima utukufu watakaopewa na Mwenyezi Mungu. Lala, wageni wangu waje rasmi, sio red carpet tu kila kitu kinatengenezwa special. Nifahamika haya inshallah, eh? Lakini siku zote unaposoma aya hii ulinganishe na aya pili, wanasuqu almujrimina ila jahannama wirda. Kule wafda, hapa wirda, hapa nahshuru almuttaqina. Usiulize vipi watakwenda, watakusanywa vipi kutoka kule walipo katika makaburi yao, wakatoka mpaka wakaenda kwa Mwenyezi Mungu. Na ukishafika vipi, hal kutoka duniani mpaka kufika hapo pahala ardhi mahshar, ardhi ya mkusanyiko, vipi wanakwenda? La, Mwenyewe Mwenyezi Mungu tu mwenye kujua haya mambo katika mambo ya ghaibiyat, tumwachie Mwenyezi Mungu sahibu kun fayakun. Kwa hivyo lakini kwamba kusogezwa kwa muttaqina haiwezi kuwa sasa na kusogezwa kwenye mkusanyiko mkubwa wa watu waliokuwa mujrimin, wakosefu, waovu. Hawa wale bila kutaja, unajua tu wanakwenda kwa rasmi, vipando vyao special wamewekewa, lakini hawa wanasuku, anaposema wanasuku almujrimina, yani tutaburura ila jahannama, tutapeleka, tutaiwacha kwanza wilda. Kwa hivyo unaposema yauma nahshuru muttaqina, hapo tunasema wanasuku almujrimina, na unaposema wanasuku almujrimina kinyume na wanaquduhum, naquduhum, kwamba sisi tunatangulia, karibu tufuateni sisi, tukuonyesheni njia. Naqud ile usukani wa gari unaitwa miqwad, yaqudu alqaid, jeshi mkubwa, jeshi kwa mbele, wafuasi wake wanafuata. Neno qaid yaqud, wameshikamana na ule mkubwa. Kwa hivyo wanaqudu ghair wanasuqu, wanasuqu yuko nyuma anakupiga tena yuko asije mmoja akapenya, kwa naqudu itakuwa mmoja, wawili wanakimbia wazuie lakini wanasuku wasiqa alladhina kafaru ila jahannama zumara, pigwa viboko nyuma, nenda nenda huko, wanakwenda zao mbio, sogea, hakuna njia ya kukimbia. Lakini nakudu la hishma, na kutangulia kukuonesheni njia na ushering, kukuonesheni mikono, haya tafadhalini, karibuni. Lakini hawa wanataka nini? Kusukumwa. Yauma yudauna ila nari jahannama daa, siku wataposukumwa katika moto wa jahannam, msukumo mkubwa kabisa, kama surati Tur ilivyosema aya 13, yauma yudauna ila nari jahannama daa. Sasa ikiwa hawa wasiqa alladhina kafaru ila jahannama, watapelekwa zumara, watakuwa bururi na minyororo na kufungwa na utakuta hadithi rawahu Tirmidhi, hadithun hasanun, inasema nini? Inasema yuhsharu nnas yawma alqiyama thalathat asnaf, watapofufuliwa na kukusanywa, mkusanyiko wao kwa aina tatu. Thalathat asnaf, sanfan, aina ya mwanzo mushah, mushatun, watu wenye kwenda kwa miguu. Wa sanfan rukbana, hadithi rawahu Tirmidhi. Na wengine wamepanda vipando. Wa sanfan ala wujuhihim, watakwenda kwa nyuso zao. Ajabu eh? Ala wujuhihim vipi sasa? Kwa hivyo kila mmoja mshamjua mtu wapi, au sio? Sanfan mushah, wanastahili kuteswa nao, wacha waende kwa miguu, lakini wao wanastahili kuadhibishwa ala wujuhihim, kwa nyuso zao watakwenda. Ndio masahaba akauliza, qila ya Rasulullah wa kaifa yamshuna ala wujuhihim, kaif, vipi yamshuna ala wujuhihim? Unategemea jawabu itakuwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, unategemea jawabu itakuwa nini? Qala inna alladhi amshahum ala aqdamihim qadirun ala an yumashihim ala wujuhihim, yule anayepeleka kwa miguu akaendesha ni mweza wa kuendesha hao kwa vichwa vyao. Si wako wanyama wengi wanaruka ruka, hoppers chip chip, wanaruka ruka, hamna kutanguliza mguu ukaja pili, wa kwanza pili, wa kwanza pili. La, kuna pia miruko chap, au sio? Kwa hiyo vipi watakwenda? Watakwenda, watakwenda. Allah qadir kuendesha na huko nateseka. Ama innahum yattaquna biwujuhihim kulla hadabin wa shawk, tena ajiepusha epusha kwa nyuso zao, huku kuna miba, huku kuna michomo, huku kuna moto. Wewe unafikiri hawa wanaokwenda kule wafda kwa starehe na furaha na vitu vinawasubiri zale, hawa wanakuja kwa wirda. Tumezungumza masala ya wirda. Hawa watu wanapokwenda katika njia wanasuku, tunawaburura na kuwapiga, wakipunguza spidi wapige mbio, kaza nini, hakuna kupunguza spidi. La sukul mujrimina waliyadhu billah ila jahannam. Hizo njia kupitia kwenye jahannam wapambana nini? Kuna kila aina moto njiani, kuna jahannam, kuna nar Kuna harara, joto lake, kuna shawadhu min nar, majinga ya moto, kuna ladha, kuna sair, kuna sakar, kuna nini. Hebu niambie, wakifika huko wana hali gani? Kiu kikubwa, kiu, wana kiu, wanataka kunywa. Kwa hivyo alwird, nini maana yake wird? Wirda, alwird bimaana huwa dhihabu ila makani alma lirij, lirij ipate nini? Kuondoa kiu, kwenda kwenye pahala ambapo maji. Nenda kwenye Qasas, walamma warada maa Madyana, katika sura Qasas, Musa alipokwenda safari anakimbia sija akakamatwa na Firaun, mpaka akaenda akafika Madian. Na ulipofika Madian kuna sehemu hiyo mna kidimbwi cha maji, watu wote wanaleta wanyama wao, wanaonyesha wanyama, na wale wanawake wawili walikuwa wanakuja, wanangoja mpaka watu waondoke, heshima, adabu, wangoja waondoke, wakishamaliza wanyama wao ndio wao wanapeleka wanyama wao, watoto wa Shuaib au kwa mwingine, Allahu alam, rajulun salih, ndo Musa tena akaja akasaidia. Lakini imetumika neno walamma warada maa Madian, walipofikia kwa ajili ya kunywa maji ya nini? Kidimbwi cha Madian. Pale kafanya nini? Wajada alayhi umma, wajada alayhi ummatan, amekutana na watu, au sio? Minan nasi, miongoni mwa watu, yasqun. Asaqi hapa wanachotea maji wanyama wao, wanakunywa wao, wanakoga, wanafanya kila kitu, yasqun. Kwa hivyo warad bimaana kwamba kwenda kwa ajili ya kunywa, watakwenda kwa ajili ya kiu wanachokutana nayo njiani, wirda, wakiwa wanataka na kiu, kiu cha hali ya juu, wanataka kunywa. Wanasema wana describe the fate of the righteous and the wicked, watu wema na watu waovu hapa katika aya hizi mbili, sio wale most merciful Rahmani anawaona wale honored, wanakuwa honored guests, wageni wa heshima. Wale hawa wengine hawa inaelezea wicked people driven to hell, wanasukumwa saquna, wanapelekwa nini kwenye moto, like thirsty cattle, like thirsty herd, kama kwamba nini, wanyama walikuwa na kiu, wirda, wana hamu ya kunywa. Lakini sasa walipokuwa na hamu ya kunywa wirda, yani walipofika huko walikuwa na kiu cha hali ya juu kabisa. Lakini sasa unaona kwamba imetumika wirda, wanataka kunywa maji. Maji gani watakayokuta? Tukitizama hii kauli kwamba wanachukuliwa mujrimuna kwa ajili ya kwenda kunyesha, la, hii uslubu tahakum wanaita katika lugha ya Kiarabu, uslubu tahakum, sarcasm, kejeli. Wayastaghithu yughathu bima'in kalmuhli, wanapoomba msaada wanasaidiwa, lakini maji yanachemka, yashwi lujuh, unababua uso hapo hapo, bisa sharab, kinywaji kibaya sana, wasaat muttafaqa. Unaikuta aya kama hiyo, fabashirhum, wabashirie, basi nini wabashirie? Biadhabin alim. Uslubu tahakum, uslubu ya nini? Kwamba unamtia mtu tamaa, kumbe fabashirhum biadhabin alim, sawa. Au unakuta kauli kama nini katika surati Dukhan, inna shajarata zaqum taamu al-athim kalmuhli yaghli fi al-butun kaghli al-hamim khudhuhu fa'tiluhu ila sawai jahim, chukueni mvurumisheni katika katikati ya moto, thumma subu fawqa rasi min adhabi al-hamim, miminieni juu ya kichwa chake adhabu. Adhabu inamimina jamani. Halafu anapomiminiwa hapo dhuq, unapomwambia mtu onja, maana yake onja kitu kitamu, onja asali. Dhuq, wewe si ulikuwa innaka anta al-aziz al-karim, si wewe, si ulikuwa mwenye nguvu wewe, si ulikuwa unakirimiwa wewe, onja. Hii uslubu tahakum, na ziko nyingi katika Qur'an uslubu kama hii. Uslubu ya nini? Ya kejeli, sarcasm, sarcastically unasema. Kwa hivyo hapa mfumo huu ndo nini wirda hapa, nendeni mkanywe maji, mkatizame maji yenyewe kama yatajarrauhu wala yakadu yusighu, jura jura, tone tone, na wala hawezi kuipita, hayapiti maji. Mfano wake Ndugu wawili wako skuli moja, anasoma akamtizama, results zimeshatoka zimetundikwa, kana ndugu yake kafeli. Hebu niambie, eka pasi nzuri, anakuja ndugu, congratulations, hongera, ongeza, umefeli. Umefeli, anamtania. Sasa ile ya mwanzo ile kuonesha kwamba nini, ile pate kufurahi, kama kumbe anampa kinyume. Uslubu tahakum umetumika hapa. Kwa hivyo ndo hapo anasema nini, aya hii nini, wa nasuq almujrimina ila jahannama wirda, watakuwa na hamu ya kunywa lakini watashindwa kunywa. Inshallah bihadha naktafi, wallahu alam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Sheikh Ahmed